E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Hamisa Mobetto bwana bado yuko huko Dubai, anazidi kuenjoy, anakula maisha, anakula bata, anakula raha. Watu wanasema kwamba inawezekana Diamond Platnumz alimwachia pesa Hamisa Mobetto za kuenjoy. Kwa sababu tunafahamu kuna ile story ya kwamba Diamond Platnumz bwana alikutana na Hamisa huko Dubai, na by the way kuna picha mbalimbali ambazo ziliweza kutoka Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz, watu wakasema kwamba wamekaa meza moja, wanaenjoy, wanakula bata. So kuanzia pale watu wakaanza kusema kwamba inawezekana Diamond Platnumz na Hamisa wakawa wamerudiana tena kulea mtoto wao kwa pamoja. So unajua tena inawezekana Diamond Platnumz wakawa walikwazana kidogo, ndio maana mambo kama yale yaliweza kutokea, mambo ya mtoto na nini, lakini sasa hivi wameshasameheana na mambo yanaendelea. So hapa kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto bwana aliziposti akiwa huko Dubai. Huyu akaja akasema Dubai imekupenda mama, usirudi. Anasema kwamba kama kukuona tutakupigia video call. Unaona bwana, so watu wanamwambia kwamba Dubai imempenda mwanadada Hamisa Mobetto, asijaribu kurudi Tanzania. Huyu akaja akasema anasikia wewe bado ni bikra pia bwana. Huyu akaja akasema shemeji, mbona umepungua ama hela zimeanza kukuishia nini? Huyu akaja akasema kupungua siku hizi ndo mpango mzima, sio kula kuwa chibonge chibonge. Huyu akaja akasema kwamba umekula lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba anzeni kuopoa Waarabu mapema. Huyu akaja akasema kwamba wamesema wananunua bandari eh? Huyu akaja akasema sijasema mimi, lakini nawakumbusha tu kwamba anzeni kuopoa Waarabu bado mapema, kwa sababu kwamba anaiona gari ya Rick Ross. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mia Mall. Huyu akaja akasema hayo meno sio yako ni yangu mama. Huyu akaja akasema da Hamisa naomba buku basi, kwa sababu kwamba wow Mobetto, you are the most beautiful woman in the world. I love you so much. Yakaja akasema kwamba if she disappear you disappear too. Anasema kwamba siwaamini nyie mbuzi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba sijaandika mimi caption, lakini huyu akaja akasema kama hujaandika hii caption basi atakuwa ametumia maneno yako. Anasema I don't trust any of you. Huyu mwingine pia akaja akasema baby girl nakupenda mno. Huyu akaja akasema naona Diamond Platnumz amekuachia mshiko wa kutosha wa kuendelea kula bata Dubai. Watu bwana wanasema kwamba Diamond Platnumz kamwachia Hamisa mshiko wa kutosha wa kuendelea kula bata Dubai. Kwa sababu kwamba kweli kwa kweli. Huyu akaja akasema enjoy baby girl. Huyu akaja akasema umependeza baby girl. Kwa sababu kwamba gorgeous lady. Huyu akaja akasema mine. Mwingine pia akaja akasema beautiful the beautiful. Mwingine pia akaja akasema umeanza kuwahi maokoto mapema sivyo? Akaja akasema pretty mama, nakupenda Hamisa. Kwa sababu kwamba oh my god you always kill me. Mwingine huyu hapa anasema kwamba beautiful mama fantasy wangu Hamisa Mobetto nakupenda. Mwingine pia akaja akasema girl stress, kwamba stress up enjoy your summer. Hii ni 45 degrees. Pia akaja akasema kwamba mama asante mama wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba nipo Arumeru, umri wangu ni miaka 34, kazi ni serikalini, nahitaji mke awe na Mkristo na awe tayari kwa ndoa. Huyu akaja akasema basi njoo hapa kwangu, niko tayari unioe. Watu wanatafuta wanawake mitandaoni bwana. Huyu akaja akasema Mobetto, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema hit, sasa kwamba oh my god. Huyu akaja akasema huyu dada ni mrembo nyie. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema nakupenda wewe dada. Mwingine pia akaja akasema kwamba tupostie akina Diamond Platnumz, akaweka emoji ya moto. Kwamba bwana Hamisa Mobetto asivunge, atupostie hata kina Diamond Platnumz akiwa nao huko Dubai wakila bata. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Queen, akaja akasema where is Platnumz? Akaja akasema fine girl no pimples. Mwingine akaja akasema kwamba hayo ni matangazo. Sasa kwamba someone should help me with 500 tu au anything amount to feed my daughter.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema pretty. Wow, so much I love you. Mwingine pia akaja akaweka emoji ya moto. Mwingine akaja akasema da, naona una enjoy maisha mama la mama. Yeye akaja akasema posh. Kwa sababu kwamba Hamisa, hivi ushawahi kwenda Ibiza au Monaco? Naamini utaenjoy sana. Hapa huyu hapa anamwambia kwamba elekee Ibiza au Monaco. Huko Dubai. Sijui ni Dubai, sijui ni wapi hapa. Kwa sababu kwamba night dress zote bei nafuu. Okay, sawa. Huyu akaja akasema sawa Mobetto wetu mrembo na kupenda mno. Huyu akaja akasema kwamba uniletee abaya la Dubai. Hamisa akaja akasema sawa mtoto mzuri, huyu ni Wema Advocate. Mwambia kwamba bwana niletee abaya la Dubai. Kwa sababu kwamba dada wa taifa, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba sweet Hamisa. Mwingine akaja akasema love wake mimi penda sana wewe mtoto. Kwa sababu kwamba yani hadi leo asiamini kwamba Mondi kakuacha pisi kama wewe. Yeye akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni fire. Kwa sababu kwamba habibi come to Dubai. Yeye akaja akasema bosi wangu na kusubiri uje upate taarifa nzuri. Yeye akaja akasema kwamba cute fulani hivi amazing Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema tupeni maua yake, tumpeni maua yake tafadhali. Huyu mdada ni hatari. Kwa sababu kwamba ni kazi ni mange do. Akaja akasema Mobetto Mobetto kwa emoji ya love. Kwa sababu kwamba African Queen. Kwa sababu kwamba so nice. Mwingine pia akaja kwa emoji ya love. Akaja akasema kwamba potea mazima mpenzi, ukiibuka unakuja na private jet yako kipenzi, mafanikio yako ndo furaha yangu, waliokuzalau wabaki na kigugumizi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.